Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Juma Usonge Hamad atafuatiwa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na mimi kunipatia fursa ya kuweza kusimama kwenye bunge lako tukufu ili niweze kuchangia kwenye wizara hii ya uvuvi na mifugo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri kwa uwasilishaji mzuri wa taarifa yao hii ambayo moja kwa moja imeenda kutafsiri maono pamoja na mawazo ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo anavyotaka taifa letu liendelee kiuchumi, kimaendeleo na mambo mengine zaidi. Baada ya pongezi hizo, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mama anafanya kazi kubwa mno, lakini pia mama anajitahidi sana kufanya kila means kutengeneza diplomasia ndani ya nchi ili kuhakikisha taifa linasonga mbele kwa maendeleo zaidi. Lakini pia kupitia wizara hii nitakuwa nina dhambi kubwa nisipompongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya hususan kwenye wizara kama hii, kwa kule Zanzibar tunaita Wizara ya Uchumi wa Bluu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais ameonyesha wazi namna ya kuitaka kuifumua Zanzibar kwenye uchumi hususan ambao utaenda kwenye masuala ya uvuvi. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais na nimtie moyo aendelee kuchapa kazi, na sisi kama Watanzania tunaona kazi kubwa ambayo anaifanya. Mheshimiwa Spika, taarifa iliyowasilishwa hapa takriban zaidi ya miaka 9 tunaposimama hapa kwenye bunge tunakuwa tunaishauri hususan sisi wabunge ambao tunatokea upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ya kitoweo ambacho kinaitwa nyama. Nyama ya ng'ombe kwa upande wa Zanzibar ni very expensive, ni ghali ukilinganisha na huku bara. Ingawa nyama ya ng'ombe kwa 100% kwa upande wa Zanzibar tunategemea soko kubwa kutokea huku bara, lakini kuna tozo lukuki ambazo bado wizara haijajikubalisha wala kutaka kusema kwamba sasa kwa vile sisi ni nchi mbili tunawaachia wenzetu kwenye suala la kodi hizi nyingine ndogo ndogo ambazo zinatuumiza kwa upande wa pili wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, huwezi kuamini sasa hivi bei ya nyama ukilinganisha bara na Zanzibar ni tofauti sana. Upande wa bara nyama inanunuliwa kwa kilo moja 6,000 7,000, lakini upande wa pili wa Zanzibar nyama kilo moja sasa hivi unanunua shilingi 13,000 na kuendelea. Kwa hiyo yote hii inasababishwa kwamba bado wizara haijaamua kabisa kusamehe baadhi ya tozo. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu nizitaje baadhi ya tozo ambazo imekuwa kichefuchefu kwa upande wa pili wa Zanzibar na inayopelekea bei ya nyama kuwa nzito kwa upande wa pili wa Zanzibar. Mfano mzuri Mheshimiwa Spika, bei ya nyama inapotoka huyu ng'ombe anapotoka bara kupeleka Zanzibar, kuna tozo hapa ambazo zinachajiwa. Ipo tozo ambayo inaitwa Wizara ya Mifugo inatoza ng'ombe ambaye anaenda Zanzibar, ambayo hii tunaweza pia tukaisamehe kama wizara ili Zanzibar aweze kununua kilo ya nyama kwa bei nafuu. Hii nayo iangaliwe Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana ifutwe kabisa na isamehewe. Sote ni nchi moja, sote tunafanya kazi kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Spika, ipo tozo ya halmashauri nayo pia inachajiwa. Yule ng'ombe ambaye anapelekwa Zanzibar lazima achajiwe tozo ile ambayo inatoka huku bara, halmashauri ya bara. Lakini pia ipo shoro ya kijiji, tozo ya kijiji ambayo inachajiwa kwa ng'ombe yule yule ambaye anaenda Zanzibar. Lakini pia ipo tozo ambayo inachajiwa na wenzetu wa TRA, inachajiwa kwa yule yule ng'ombe mmoja ambaye anaenda Zanzibar. Lakini ipo tozo pia ya TPA, watu wa bandari nao pia wanamchaji ng'ombe yule yule anaenda Zanzibar. Lakini pia ipo tozo ambayo inaitwa export levy, ambayo hii hata mtu wa Kenya akija kununua ng'ombe Tanzania anampeleka Kenya, hii anachajiwa, ambayo inaitwa export levy, ambayo na Mzanzibari hivyo hivyo akinunua nyama bara, akinunua ng'ombe huku bara kumpeleka Zanzibar, na yayo pia inachajiwa. Mheshimiwa Waziri, nakuomba sana ili kulinusuru soko la Zanzibar, lakini pia kuwanusuru Watanzania wa Zanzibar, Tuziangalie hizi tozo na ikiwezekana mkae wizara zote mbili ili kuweza kuzifuta hizi tozo na bei ya nyama ikawa rafiki kama ya Zanzibar na ya bara zote zikawa sawa. Tukifanya hivi tutakuwa tayari tumewapunguzia wenzetu kule wa upande wa Zanzibar. Mheshimiwa Spika, naliomba sana hili jambo kupitia wizara yako Mheshimiwa Abdallah Ulega, naamini ni kijana una uwezo mkubwa wa kuweza kufanya lobbying ya kuzungumza na baadhi ya taasisi nyingine hizi ambazo zinashirikiana na wewe kwa ajili ya kufuta kabisa hizi tozo. Lakini niende upande wa pili, upande wa uvuvi. Mheshimiwa Spika, nimekuwa kila mwaka kipindi cha bajeti nalizungumzia swala la zao la mwani. Mara hii kwenye ripoti yako Mheshimiwa Waziri umelizungumza zaidi ya mara tatu swala la mwani. Lakini kuna taarifa imewasilishwa na kamati ya viwanda, biashara na mazingira ambayo inashughulika na masuala hii, pia imezungumzia zaidi ya mara 4 swala la mwani. Bado hatujaona mpango mkakati. Bado mmezungumzia swala la elimu, kutoa vifaa, sijui kuwezesha wakulima wa mwani, lakini ninachotaka kuwaambia, mwani hasa changamoto yake ni soko, sio ishu ya kuzalisha, sio ishu ya kuzalisha. Wakulima wetu bado hawajakatishwa tamaa. Zao hili takriban zaidi ya miaka 20 30 linalimwa na wakulima bado hawajakata tamaa, bado hali zao ni duni, bado najua hawakopesheki. Lakini kwa upande wa serikali bado hamjaandaa mpango mkakati wa kulisaidia hili zao la mwani. Leo wakulima wengi wa mwani walalamika swala la bei. Bado serikali haijawa kabisa, haijawa wazi, haijawa na mpango wa kuwasaidia wakulima kuweza kupata soko rafiki na mwani ukapatikana bei nzuri ili mkulima aweze kufurahia zao lake la mwani. Mfano mzuri leo Mheshimiwa Waziri, tunalo zao la korosho. Kuna parachichi, kuna mazao mbalimbali. Yote tumeona serikali imeweka mpango mkakati na mazao haya yote yanauzika huko nje na wakulima wanafurahia. Lakini kwa nini zao la mwani bado hatujaona kabisa serikali kulizungumzia hili sasa kuwatafutia soko la mwani? Kwa hiyo nawaombeni sana, nauomba sana Mheshimiwa Waziri, unaufahamu mwani, unawafahamu wajasiriamali wa mwani sasa hivi wanapopata shida, lakini stili swala la soko bado tuliangalieni. Karibisheni wawekezaji wakubwa waje kuwekeza. Karibisheni wawekezaji wakubwa waje kuwekeza hapa nchini petu Tanzania. Lakini pia naiomba sana wizara kwa ushauri, tengenezeni bodi ambayo itakuwa inashughulika na masuala ya mwani tu, kwenye swala la bei, kwenye swala la upandaji, lakini kwenye swala la dawa na masuala mengine mbalimbali. Itasaidia sana, na naamini kwa kipindi kichache zao la mwani litapata value kubwa sana. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Spika, na kuona ushabonyeza kengele yako, naunga mkono hoja.
Asante sana.